Kitu kimoja ningetaka kuwaambia ni ya kwamba mafundisho ndio inafanya Mkristo akue, mafundisho ndio inafanya Mkristo akomae kwa neno la Mungu. Yeyote yule anayependa mafundisho, hata majaribu inapokuja, mara nyingi anaweza kujimudu, na hatuko pamoja na nyinyi kila wakati. Hata Yesu aliambia wanafunzi akasema, nitawaacha, nitaondoka, lakini kile nimewaachia hili neno la Mungu likaweze kukaa ndani yenu maishani mwenu. Ni vizuri tukaweze kujua kwamba mafundisho ndio chakula cha Mkristo. Teaching, ile hali ya kufundisha na kuhubiri inakuwa ni tofauti. Tunapoangalia kwa wale watu wanaotufundisha, tunapoangalia we have kitu kinaitwa the fivefold ministry. Hebu angalieni hizi vidole. We have what we call fivefold ministry. Kanisa limesimamishwa na fivefold ministry. Unaweza kuniambia moja? Kuna pastor, tumpigie makofi. Tuna walimu, tumpigie makofi. Evangelist, tumpigie makofi. Prophet, tumpigie makofi. Apostle, mpigie makofi. Na nani ingine? Zote zinaisha. Tunapoangalia katika hizo, huyu ndiye mwalimu katika hizi vidole, he is the teacher. Mwalimu mara nyingi wakati unataka kujikuna katika sikio lako, unatumia kidole gani? Tunatumiaga kidole gani? Tunatumia hii. Huyu ndiye mwalimu anakuingiza, yaani mwalimu anafunza ili kile kitu nafunzwa kiingie ndani yako. Tuliongea na binti wa dada wetu pale Eileen alienda France. Angaliko angali anapiga simu
Kila huwa tunaongea kila jioni.
yeah? Kila jioni. Kuna wakati tuliongea na yeye akaniambia hivi, Bishop, Pastor, hii huko si kama hata kanisa si kama kwetu. Akaniambia yale wana kama ni kufundishwa sio kwa kina sana. Katika nchi za nje huko Amerika na nini, the word of God is very shallow katika mahali kwingine. Akaniambia mimi ninakumbuka yale ulikuwa unatufundisha. Akaniambia hata katika hali ya worship, they don't worship like us. They don't go into depth of worship, no. Sababu yani ni dakika chache wameondoka na wanaenda, na kama hautawapa yale masaa watakuacha ukihubiri peke yako. Kwa hivyo mafundisho ndiyo kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Sasa tuko na yeye dada wetu hapo, lakini msingi aliyopata hapa sijui kama anakuambianga.
Huwa
Anakuambianga nini?
nasema huko kanisa inaenda na masaa ni 1 hour, na ikiisha kama pasta ataendelea, unaona watu tu wametoka.
Wanaondoka. Sababu siku zile tunaishi, we are living the last days, wakati watu hatapenda kufundishwa neno la Mungu, wakati watu hatataka kuingia undani katika neno la Mungu, wakati watu hatapenda, yaani hiyo mambo mengi tunayoyafundisha siku ya leo, wanataka mambo machache na waondoke na waende. Sasa Yetu tuko katika mwezi wa tatu, na katika kalenda ya Wakristo, kalenda yetu katika mwaka huu inasema mwezi huu ndio mwezi wa Pasaka, ama sivyo? Mwezi huu ndio mwezi wa James, kwa uliosema ama umeshindwa ni hiyo. Mwezi huu katika mambo ya kiroho, huu ndio mwezi wa Pasaka. Tunaenda mpaka tunafika wakati wa kusulubishwa kwa Yesu, tunaenda mpaka tunafika wakati wa kufufuka. Wakati mwingine inakuanga mwezi wa 4, lakini sasa imeanza wakati huu. Alafu kile kitu kingine mwaka huu, na nilisema hapa mfungo, kuna Catholic wakati huu wanafunga. Sisi tulikuwa tumeomba na tulikuwa katika hali ya kuomba na kufunga, nao wameingia kufunga. Waislamu nao wameingia katika hali ya kufunga. Wadadisi na wanaochunguza wanasema hii kitu ya kufunga pamoja na Wakristo na Waislamu, sasa ule wakati walienda wakaingiana pamoja is 40 years ago. Sasa mwaka huu ndio umeingia miaka 40. Ninajua kuna watu wengi hawatakaji kufundishwa mambo in depth, lakini ni vizuri tukaweze kujua Muislamu ni nani. And I thank God because niliona Isili juzi, niliona Uislamu wale wameokoka akiambia Waislamu lazima waachane na dini, Waislamu waokoke. Tumpige Bwana makofi. A very young man. Pia nikaona a young girl akihubiri Mombasa na natoa ushuhuda vile kwao aliambiwa, kwa vile umeokoka, we disown you, wewe si wetu. Familia nzima ikaitwa, lakini kwa sababu ya kuomba na kufunga, baba yake akasema yeye huyo ni uamuzi wake. Walikuwa wamudisown ama wamuue. Yeye anahubiri Mombasa habari ya wokovu. Kwa hivyo ninataka tuingie katika kitu kinaitwa Passover na tuone Passover ilianza wapi. Tunapozungumzia juu ya Passover hii tunaingia sasa, kuna mahali ilianzia. Amen. Tunapoingia katika maandiko, katika kitabu cha Kutoka ama Exodus 12, katika Kutoka 12, Biblia inasema hivi: Mungu ndiye alianzisha Pasaka. Sema Pasaka. Mungu ndiye alianzisha Pasaka. Tunaposoma Biblia inasema hivi, mtu mmoja asimame tu asome vile imeandikwa hapo mpaka mstari wa 4. Tunaweza kusoma. Si imeandikwa pale, tufuate vile imeandikwa tu.
Exodus Kutoka 12 verse 1 inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia,
Endelea mpaka mstari wa 4.
mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Waambieni mkutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, Mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Endelea.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Endelea kwa pengine. 5.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana dosari, kwa kiume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
6.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Endelea tu.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenu uchungu. Msile bichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
11 tumalizie hapo.
Tena mtamula hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Hebu kwanza tufikishe. Sasa tumeingia katika kitu kinaitwa Pasaka, Passover. Biblia imetuelezea vizuri vile Pasaka ilianza. Kwa Kiingereza inasema Jews were not like the were to roast the lamb. Ile mwana kondoo alikuwa achomwe, hakuwa atokozwe ama ashamshwe katika kile Kiswahili kizuri. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu huu ni wakati alikuwa anaandaa kukomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Kutoka wapi? Tunaposoma historia, wana wa Israeli waliingia Misri ule wakati Yusufu aliuzwa Misri. Na wakati kulipokuwa na njaa kubwa na mambo mengi yale tunayesoma, Biblia inatuambia ya kwamba kukawa na kiangazi katika mahali Yakobo na wanaye walikuwa wanakaa. Na wakati walipokuwa katika kile kiangazi, Biblia inatuambia kwamba Egypt, kwa vile Yusufu aliuzwa pale na akauzwa akiwa na mpango wa Mungu aokoe wana wa Israeli kutokana na kifo cha njaa, basi wakasikia Misri kuna chakula, wakatumana wakaenda kununua chakula. Na kama tunavyosoma katika Biblia, tunaambiwa ya kwamba wakati huo Yusufu ndiye alikuwa mkuu mahali pale, ndiye alikuwa anasimamia chakula. Yeye ndiye alikuwa amepewa mamlaka yote juu ya chakula katika Misri. Wakaenda wakanunua na kile kitu wakaendelea, lakini baadaye akawaita wana wote wa Yakobo pamoja na baba yao, wakaenda Misri mahali palipokuwa panaitwa Gosheni. Sema Gosheni. Gosheni walienda pale sababu ni mahali palikuwa tembarari na mahali palikuwa wakati wa mvua kulikuwa na nyasi nyingi, na wao walikuwa ni wafugaji. Na sasa baada ya miaka mingi, Mungu alikuwa ametabiri na kusema ya kwamba atawatoa wana wake Misri awapeleke Kanani.
Bwana asifiwe. Na sasa hapa ilifika wakati baada ya wana wa Israeli kukaa Misri, wakazaana wakaongezeka. Firauni aliyekuwa anawajua akakufa. Kukaja Firauni mwingine yule alikuwa anatambua hali ya wana wa Israeli. Na sasa wale walipoingia akaanza kuwatesa, na hapo ndio tunakuta mtu anaitwa Musa alizaliwa. Musa alizaliwa kwa kusudi la Mungu ili awe mkombozi wa wana wa Israeli, kuwatoa Misri wawapeleke Kanaani. Na sasa katika hii hekaheka zote hapa tunaposoma sasa tunasikia vile wameambiwa watachukua mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Tumesikia vile tumeambiwa wakatoe mwana kondoo. Na huyu mwana kondoo tunaposoma kibibilia, na baadhi ya wengine wenu mmesoma Biblia na mnajua baadhi ya mambo mengi yale tunayoyazungumzia hapa. Biblia inatuambia vizuri katika hiyo hali ya wana wa Israeli, Mungu kama anataka kuwatoa watu wake katika utumwa, always God uses a man to deliver the men. Bwana asifiwe sana. Hata kuja aseme ondokeni, lakini anatumia mtu. Sasa hapa Biblia inatuambia vizuri, wanaambiwa vile watakavyofanya, na hivyo Pasaka ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Na sasa hapa tunaambiwa kwamba Mungu akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, na akamwambia huu mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. This month shall be the first month in your life. Na anawaambia utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza katika Jews calendar. Sasa ukienda mahali kama Ethiopia, Ethiopia kalenda yao si kama ya hapa. Saa hii ndio wanaingia katika Januari kikwao, wanatumia Jews calendar. Na sasa hapa Biblia inasema kwamba semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo. Every one of you atatoa nini? Mwana kondoo. Na katika huyu mwana kondoo kwa hesabu ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Hebu sasa tukasimamishe Mrs. Geshoni. Hebu akasimama yeye pamoja na mume wake. Mko wangapi kwenu? Tano. Wote mko wangapi? Watano. Sasa kwa kina Geshoni walikuwa watoe, hebu kuja hapa na watu wengine kama wanne hivi wajitolee kama watoto wa Geshoni. Wewe kuja hapa ama wametosha? Bado kuja. Nashukuru nimekuona. Sasa hii ni familia moja, na ikiwa familia moja, Biblia inatuambia kwamba familia hii huyu sasa kama familia wakiwa watano hivyo, walikuwa anatoa mwana kondoo mmoja, mwana kondoo mmoja. Na huyu mwana kondoo alikuwa awe wa rangi moja, si wa madoadoa, wa rangi moja. Na huyu mwana kondoo yule watakaochukua wahakikisha ya kwamba huyo kondoo watakayemchukua hiyo siku ya kwanza ya mwezi na mwaka, wahakikisha ya kwamba watamchinja. Walikuwa wamchinje usiku, sema usiku. Wanapomchinja usiku, sasa yeye Huyu mwana kondoo alikuwa hawatamshamsha zile nyama. Mnajua kuna maini, kuna mara, kuna nini, kuna maungo, hizo vitu vyote. Walikuwa wanaambiwa kwamba wakimchukua, kama wanaona huyo kondoo ni mkubwa, wanachukua familia ya Mama Joy. Mama Joy kuja hapa. Wanachukua familia ya Mama Joy. Sasa Mama Joy pamoja na hawa wanaunganika pamoja. Wanaunganika nini? Wanaunganika pamoja hizi familia mbili. Kama wote ni 10, wanamchinja yule mwana kondoo, na walikuwa wamchinje usiku. Walikuwa wamchinje nini? Usiku. Wanapomchinja usiku, kwa sababu yaani vile tumeambiwa viatu vyao na kila kitu wawe katika safari, wanajua kesho tutaondoka. Kesho tutafanya nini? Tutaondoka. Sasa walikuwa wanachoma zile nyama zote. Niliona mahali baadhi ya watu wengine badala ya kutoa ngozi wao wanapokata kichwa na nini, wanaingiza yule kondoo ama yule mnyama wana pamoja na ngozi yake, wanafanya ile hali kutoa ngozi na nini na zile manyoya zote. Sasa wanasema kwamba hapa wanaambiwa wamule yule mwana kondoo yote. Na hii Biblia inatuambia kwamba si wachemshe Baba Maina. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Misri walikuwa na miungu ilikuwa inaitwa Isisi. Sema Isisi. Hii miungu ya Isisi, wao nyama walikuwa wanachemsha nyama ili iwe ni tofauti na wao wana wa Israeli wachome zile nyama, mara maini, vikwato vyote wakule, na kama itabakia waichome katika moto yote iishe. Sasa hapa tumesikia ni mwana kondoo. Tunapokuja katika Zaburi, Bwana asifiwe sana. Tunapokuja katika kitabu cha Zaburi, Biblia inatuambia kwamba 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. The Lord is my shepherd. Sasa tunaona ya kwamba huyu mwana kondoo aliyetolewa alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo atakayekuja kama mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Kama mwana kondoo wa nani? Na yule mwana kondoo alikuwa awe wa rangi moja, na si mwana kondoo aliye na rangi nyeusi. Hapana, sana sana alikuwa ni mwana kondoo aliye na rangi nyeupe. Ketini. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba kwa vile katika Misri miungu yao ile walikuwa wakiabudu, walikuwa wanachemsha nyama, walikuwa wanachemsha nyama, na wanapochemsha zile nyama wanazikula namna hiyo. Wengine walikuwa wanakula nyama bichi, kama ni maini, unakuta kwamba Wakikuyu walikuwa wanazoea hiyo sana. Misakani wamagi kudhinja, wakienda kuchinja nakuta ile ni maini anakata na kula. Walikuwa wanaambiwa msikule chochote kile kilio na damu, sababu damu hii Biblia imetuambia kwamba hiyo damu ilikuwa ni damu wakiisha chinja katika miimo ya milango miwili. Hebu mtu mmoja asimame katika ule mlango pale. Hebu ndugu yangu simama hapo, baba nani. Hebu shika pande hii na upande huo mwingine. Shika upande. Tuone ya kwamba hizo ndio miimo ya mlango. The frames of the door. Naangalia. Baba Maina umeona?
Hiyo walikuwa wanapaka damu katika hiyo milango. Kaa chini ndugu. Wanapopaka damu, damu ndio ilikuwa malaika wa kifo atakapokuja, sababu pale hatujasoma, atapita katika ile familia, sababu na ndio maana unakuta ya kwamba kuna wimbo tunaimba tunasema kwamba when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. When I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. Malaika wa kifo atakapokuja hakuwa akiangalia kitu kingine, alikuwa anaangalia damu ya mwana kondoo. Na hiyo damu ya mwana kondoo ilikuwa sasa ni vile Yesu atakavyokuja asulubiwe kama mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Kama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana alikuwa ni mwana kondoo hana hila, ni mwana kondoo yule hajakomaa sana, ni kitoto lakini ni mzuri, nyama zake ni nzuri. Mafundisho ya Biblia inaleta mambo mengi, na mafuta ile ilikuwa inatolewa ilikuwa inachomwa. Na Harrison Ng'ang'a wakati mwingine, na ni kweli unaposoma Biblia hii mafuta kuna ile mafuta tunasemanga kwa Kikuyu ya mwili, tunaona ile inashikananga. Hiyo mafuta haikuwa watu wa kule, na in fact alikuwa anasema hata sasa tutakiwi kukula. Sasa hapa Biblia imetuambia huyu mwana kondoo, kwa nini wanaambiwa wamchome? Sababu Wamisri walikuwa na tabia, sema tabia, na tabia yao ilikuwa ni ya kwamba wanatokosa nyama katika maji, zingine wanakula zikiwa bichi. Na hapa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa musile nyama kama haijaiva, na hata wakati unaichoma unaangalia na unaona haina damu. Kwa nini? Sababu hiyo damu ndio ilikuwa ukombozi wao. Kutoka hapa kuna mtu aliye na swali? Wangapi wameelewa? Bwana asifiwe. Kwa sababu Jews were to roast the lamb and not to eat any of it raw, ikiwa bado haijaiva. Egyptians who ate raw flesh in honor of their Isiris. Isiris ndio miungu yao. They were honoring their gods. Hapo tumeshika. Wangapi tunakulanga nyama mbichi hapa? Bwana asifiwe. Haya, hapo tunaambiwa that God was seeking every conceivable way to make Israel free from all idolaters. Hii ilikuwa ni ya kwamba wakati wana wa Israeli wanapokula hizo nyama wasiingie katika kuabudu miungu hizo za wakati ule. Bwana asifiwe. Tusiingie katika hali ya kuabudu miungu migeni. Wao wasiingie katika hali ya kuabudu miungu migeni, miungu migeni. Sasa tunakuja katika Pasaka sisi, na sasa hapa tunaambiwa kwamba lazima wangefanya namna hiyo, wasijifananishe na hao watu wa Misri, wasijifananishe na hao miungu za Misri, ama vile walivyokuwa wakiabudu miungu za Misri. Mwana kondoo Vile watakamchukua na vile watakavyofanya na yeye, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Watamchinja nini? Sababu hii ilikuwa ni ya kwamba wanapomchinja, wanapomkula, asubuhi yake ilikuwa ni wanaambiwa kwamba mfunge viatu vyenu, mizigo yenu muwe mmefunga, sababu Mungu anakuja kuwakomboa kutoka utumwa wa Misri. Nasi tumekombolewa katika ulimwengu. Haleluya! Tumekombolewa katika ulimwengu. Misri yetu ni ulimwengu tulio ndani yake. Na ndio maana Biblia inatuambia ijapokuwa sisi ni tunakaa katika dunia hii, sisi sio wa dunia hii. Amen. Tuna kwetu tunaenda mbinguni. Kuna kwetu tunaenda mbinguni. Hatukuokoka tu tuwe tunaokoka, tunakaa vizuri, tunakula vizuri. Kuna wenyeji wetu na ni mbinguni kwa Mungu. Na kwa hivyo lazima kila Mkristo wakati tunapojiandaa saa hii katika Catholic niitumie, hawakuli nyama. Sababu ya gani? They are serving the Passover. Who is our Passover? Jesus Christ. Ni nani aliye Pasaka yetu kanisa? Halo. Aliye Pasaka yetu saa hii ni Yesu Kristo. Wao walikuwa wanaambiwa hiyo siku ya 14 mtamchukua huyo mwana kondoo, mtamchinja jioni na nyama zake zote pamoja na kwato pamoja na nini, mifupa itakayobakia mtaichoma pale yote, damu mtaweka katika miimo ya milango, miimo ya mlango pale na upande ule mwingine. Alafu malaika wa kifo atakapokuja, basi kupitia katika hiyo mtaokolewa. Tumesikia mwana kondoo alikuwa ni mfano wa nani? Alikuwa ni mfano wa nani? Yesu Kristo aliyekuja na akafa na akafufuka. Msimle mbichi. Wangapi kwao wanakumbuka ya kwamba walikuwa wanaambiwa wasikule nyama mbichi? Hebu nione kwa mikono. Wachache. Wakikuyu wanapenda mituraa na nini, na hata unakuta ya kwamba hiyo damu wanachanganya wanakunywa. Sasa kile kilikuwa tunaambiwa tusikunywe damu, sababu hii damu ndio ilikuwa ukombozi. Lakini sasa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, hiyo ndiyo inatufanya tuokolewe, na tunaokoka kupitia kwa damu ya Yesu. Sasa hatuoshi dhambi zetu na damu ya mbuzi na kondoo, bali tunaoshwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. The word Passover are used two times. Katika mahali pale tumesoma, Passover imezungumziwa mstari wa 3 na mstari wa 23. Passover, Pasaka. Tumesikia nani aliye Pasaka yetu? Nani aliye Pasaka yetu kanisa? Yesu Kristo. Na kwa hivyo hapa tunaambiwa hiyo Passover imezungumziwa mara mbili. Two times, verse 12 and verse 23. And Passover pass through imezungumziwa mara mbili, lakini Passover imezungumziwa mara mbili, verse 12, 13 and 23. Pass through imezungumziwa verse 12 and verse 23. And Passover 5 times this chapter. Hiyo tumesoma ya 12 imezungumziwa. Na kwa hivyo tunapoangalia The original Passover. Naomba twende tusome mstari wa 21 kama mtu anaweza kutupeleka pale 12 tukaweze kusoma. Na wewe pia lazima uwe na Biblia yako. Biblia inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na akawaambia, enendeni mkajitawalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Biblia hapa ilikuwa ni sheria. Tunaambiwa kwamba wanapotoa ile damu, wanapotoa yule mwana kondoo, na sasa ile nyumba kama wako watano kama vile nimeelezea, basi hiyo damu itawekwa katika bakuli. Na ndio maana Waisraeli hawakunywi damu, sababu damu ni uhai wao. Halo, damu ni nini? Ni uhai. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba nchi ya Kenya imefika mahali sababu ya umwagikaji wa damu isiyo na hatia imekuwa Kiswahili, Kiingereza inakuwa polluted. Ni kusema ya kwamba nchi imenajisika, kwa sababu hata unaweza kwenda kununua shamba ukute ya kwamba hiyo shamba wenyewe waliwania katika ile shamba. Unanunua shamba inakuwa is a cursed land, sababu kuna watu walikufia ile shamba. Unakuta kwamba mnaanza kupata magonjwa, mnaanza kupata nini. Ni vizuri kuwa na historia. Hii shamba nilinunua ilikuwa ya nani? Ama ni mtu alinyang'anya wengine akaua ndugu zao. Zamani zile watu walikuwa wakiua ndugu zao. Zamani zile watu walikuwa wanauana sababu ya mashamba, na vile walipokuwa wanauana katika sababu ya mashamba, basi ile damu iliyomwagika katika ile shamba inakuwa ni laana kwa kizazi kitakachokuja. Bwana asifiwe. Ni vizuri, it is good unapoenda kununua shamba, na hii sio vile mimi nafundisha, just get to know hao wenye shamba walikuwa ni kina nani. Mimi mahali nimenunua, baada ya kukaa sana, nikataka kujua historia ya mahali pale na kutaka kujua mwenye shamba hili, nikakuta alikuwa anasema ya kwamba sasa mimi nitakufa na nikikufa hii shamba mtakuja kuuzia watu, watakuja kukaa. Kwa hivyo ndani ya moyo wake hakuwa anataka wageni wakuje wapi? Hakuwa anataka wageni wafanye nini? Waje katika hili. Na sasa tumeenda tumenunua. Na nini utafanya namna gani? Hiyo ni wakati mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaangalia na tunaona ya kwamba Biblia inatuambia katika mstari wa 23, kwa kuwa Bwana atapita ili wapige hao wa Misri, na hapo atapoinua hiyo, mtakapoiona hiyo damu, atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani kuwapiga ninyi. Sasa sisi kwa vile Yesu alikufa, we don't apply the animal blood. Bwana asifiwe sana. Na tunaambiwa kwamba katika miimo ya milango kama vile ndugu ameshika pande na pande na pale juu ilikuwa wanapaka damu. Hiyo damu ndio iliyokuwa wana wa Israeli Kutokana na kifo cha malaika wa kifo aliyekuwa anapita. Na hapa Biblia inatuambia kwamba wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Wale wote, kama kulikuwa na watu walisikia ile hali ya kuambiwa waue, wachinje mbuzi, wakule na hawakuamini na hawakutii, malaika wa kifo alipitia pale. Na kama vile tunavyosoma Biblia inatuambia kwamba wakati malaika wa kifo alipopita, neno la Mungu linatuambia kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa watu walikufa usiku ule, lakini wana wa Israeli wakaokolewa kupitia katika damu ya huyo mwana kondoo aliyechinjwa usiku ule. Wakaambiwa wamkule. Tunakumbuka Yesu akiambia wanafunzi wake katika Yohana, akaambia kwamba yule hata kula nyama yangu na hata kunywa damu yangu, huyo sio wangu. Hai, wakasema hapana, hapana, yaani sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi hatukulangi nyama ya watu, sisi hatukunywangi damu, sababu anazungumzia hii. Lakini Yesu alikuwa anazungumzia juu ya kifo chake, vile atakavyokufa. Na baadaye ndio tunakuta ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 26, pale 26 Biblia inatuambia vizuri, kabla hajaenda kuangikwa msalabani, alitoa mkate akasema, huu ndio mwili wangu, this is my flesh. Are we together? Tuko pamoja? Sasa akasema huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe akasema hii ndio damu yangu itakaomwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi la wengi. Kwa hivyo katika mwezi huu nimesema Wakatholiki wako katika mfungo. Sisi tunawaambia mfunge, hatuwaambia msikule nyama. Wao hawakuli nyama saa hii mpaka zile siku 40. Bwana asifiwe sana. Waislamu nao wako katika mfungo. Bwana atusaidie. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Sasa hapa ni agizo. This is what we call a command. Agizo ni ya kwamba hauwezi ukabadilisha. Mtalikumbuka na utakuwa ukiambia wanao milele na milele. Katika mstari wa 25, itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayewapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Yaani wataendelea kutenda. Bwana atusaidie. Kanisa, nimekuwa na kuna wakati katika Bible school tulikuwa na ndugu alikuwa ameokoka Muislamu, na yeye alikuwa wale mashehe ndio wanakuwaga ni wale wakubwa Waislamu, alikuwa mshehe. Sasa katika wakati alipokuwa naona ni kama tunacheza juu ya wokovu na nini, alikuwa analia machozi, anasema yani kama ninyi mnaonanga mko na msaha sana katika wokovu, sababu kama mnajua huyu Yesu, sasa mimi nimekuja kumjua yeye. Wakati alipookoka, mama yake na baba yake waliuawa, akiambiwa mmeficha huyo kijana amekuwa Mkristo, akauawa. Baadhi ya familia, hata watoto wake, baadhi ya wengine waliuliwa. Saa hii watu wengi Waislamu wanakuja katika Mungu na wanaokoka. Ukienda hata huko Iran kuna kitu tunaita wale wasomi underground churches. Egypt there is underground churches. Kanisa zilizo zinaendelea Lakini haijulikani, sababu serikali ikijua, wewe unakuja unachukuliwa, unauawa sababu ya ukana dini ya Kiislamu. Sasa kile kitu tunaangalia hapa sasa, tunaambiwa ya kwamba katika hili jambo, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza nini maana yake ya utumishi wenu huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Nao hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Bwana asifiwe. Wakristo sisi tunakuanga na mzaha mwingi sana, na tumechukua wokovu ni kama tu desturi, and we take salvation as a granted thing. Wengine wale tumezaliwa katika watu kama sasa mimi watoto wangu wamezaliwa, nimeokoka, unasema kwamba ya kwamba hata na yeye ameokoka, na unakuta wanasema si kutoka katika mioyo yao. Tunachezea wokovu. Sasa tunapoangalia juu ya hii Pasaka, hii ilikuwa ni amri, hii ilikuwa ni jambo Mungu aliweza kulizungumzia. Tunapozungumzia juu ya Pasaka, angalia mahali ilipotoka. Ilianza na mwana mbuzi aliye wa mwili mmoja aliyetolewa na akachinjwa usiku ule wana wa Israeli walipokuwa wanakombolewa kutoka Misri. Je, wewe kama Mkristo unamchukua mwana wa Mungu kiasi gani? Unachukua damu ya Yesu namna gani? Nimewahi kuambia ya kwamba damu ya Yesu wakati mwingine kupitia kwa ufunuo, na hata wakati mwingine nikasoma kitabu katika mbinguni, damu ya Yesu ingaliko na ingali iko hai. Bwana asifiwe sana. Sababu kama haiko hai, tunaoshwa dhambi zetu kupitia katika damu ya Yesu. Watu dunia nzima wakiokoka, hiyo damu ndio itaweza kuwaosha. Wale wote wamekufa wakiwa wameokoka, hiyo damu ya Yesu ndiye inawaosha dhambi. Wakati tunapookoka, hiyo damu ya Yesu ndiye inayetuosha dhambi zetu. Tunapata msamaha kupitia katika damu ya Yesu Kristo. Lakini hapa tunaona kitu kimoja. Tunaona ilianza na mwana kondoo. Sasa katika mwezi huu, wewe kama Mkristo, ni hatua gani umechukua to honor the Passover? Because we are in the month from today, the month of Passover. Na hivyo tutajifundisha mpaka Yesu atakapoangikwa pale msalabani. Wow. Karibuni. Thank you. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ni lazima tuwe na ile hali ya kujua ya kwamba mahali tulipotoka, wokovu wetu ulitoka wapi? Ulianza wakati huu. Je, tunaufadhilia wokovu wetu kama kanisa kwa njia gani? Tunaweka huu wokovu namna gani? Sababu kama tunapoangalia wale walikuwa ni agizo, wanaambiwa kwamba ule mwana kondoo mtakayemchukua, mkisha mchukua huyo mwana kondoo, mwana kondoo wa mwili mmoja. Kwa wale tumeingia, we are reading Exodus 12 kuanzia pale 1. Na kwa hivyo sasa tunaangalia na tunaona ya kwamba wanaambiwa ya kwamba sasa huyo mwana kondoo watamchinja usiku ule, watamula na watammaliza, kama ni mifupa, kama ni ngozi, yote wataichoma kwa moto, wasibakishe chochote kile. Alafu hiyo damu wakaipake katika miimo ya milango yao na katika kingo za milango zao. Na hiyo damu, wakati malaika wa kifo atakapokuwa anapita, basi watapata kuokolewa. Na hapa nimesema ya kwamba hapo tulikuwa, Mungu alikuwa na mpango wa kuokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa na mpango wa kufanya nini? Alikuwa na mpango wa kuokoa mwanadamu. Na kama alikuwa na mpango wa kuokoa mwanadamu, wokovu haukuja tu hivyo. Sasa angalia mahali hilo jambo limetokea. Na sasa hapa tunaambiwa kwamba katika ule mstari wa 27 ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri. Mtawaambia. Sasa mwezi huu tutakuja kuingia habari ya Good Friday, Easter Monday, tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunapokumbuka, wewe kama Mkristo, maisha yako imeambatana na huyo Mungu, maisha yako inalingana na huyo Mungu, maisha yako inaenenda pamoja na huyo Mungu. Sababu ni vizuri ukaweze kujiangalia na kujiuliza, je, neno la Mungu kama vile nimefundishwa, hivyo ndivyo ninavyotembea? Hivyo ndivyo ninavyotenda? Lazima tukaweze kujiuliza ili tukaweze kujua ya kwamba huyu Yesu aliyetufia pale msalabani, kuna wana wa Israeli waliona mwana kondoo wakati ule, wakapaka damu na wakaambiwa ni sheria, na wakaambiwa waidumishe mpaka milele. Na sasa hii sheria, sasa tunamkuta Yesu aliyekufa msalabani. Alikufa kwa sababu ya nani? Yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Hasa. Na hapo tunaambiwa yule mwana kondoo alikuwa ni wa mwili mmoja, ni yule hajakomaa sana, lakini ni wa mwana kondoo mzuri. Biblia inatuambia juu ya mwana kondoo wa Mungu aliyekuja na ili akaweze kutufia msalabani, na ili tukaweze kupata wokovu. Tukaweze kupata wokovu. Kwa hivyo wokovu wako, tunapozungumzia juu ya damu ya Yesu, damu iliyomwagika kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya wewe, damu iliyomwagika kwa sababu ya ulimwengu wote. Na niwaambia kwamba juu ya huyu mkulima aliyekuwa analima shamba, lakini alikuwa mpaka wake umepakana na msitu. Lakini wakati anapopata chakula, wanyama walikuwa wanakuja, wanakula, wanakula, wanakula. Na siku moja yeye alikuwa ni Mkristo, akaomba, akafikiria ndani yake, akaweka mtaro. Alipoweka mtaro mahali upande ule ni msitu na upande ule kwake shambani, akaomba akasema, Bwana Yesu, naomba ya kwamba hapa nimeweka mpaka, hapa ni kwangu, na wewe unasema unalinda vitu vyetu, utalinda mazao yangu. Ninaomba ya kwamba damu yako iliyomwagika ndio ninaiweka hapa, ya kwamba mnyama yeyote asije kuingia katika shamba yako. Na alipoomba usiku ule, hakuna mnyama aliingia. Kwa hivyo tunaona hiyo damu ya Yesu ingali inafanya kazi. Hiyo damu ya Yesu ingali inaokoa. Juzi kuna kijana alikuja hapa na tukaomba na yeye. Kaniambia, unajua Mimi nimeokoka sasa, lakini kamwambia kwamba nilikuwa nimeokoka na nikarudi nyuma. Sasa nauliza kama Mungu anaweza kunihurumia tena nikaweze kumaanisha na kuokoka. Kamwambia damu ya Yesu ingali iko na nguvu, huyo anayetusamehe dhambi angali yuko na anaweza kusamehe makosa yako, anaweza kusamehe dhambi zako, anaweza kusamehe uovu wako wote, anaweza kukubali. Tukasoma maandiko na yeye, na yule akaweza okoka na akaweza kumrudia Mungu. Jambo moja tumejifundisha katika hapa, tumeona ya kwamba wana wa Israeli, kwa nini waliambiwa huyu kondoo watakayemtoa akiwa ni wa mwili mmoja, akiwa ni mwana kondoo sio mzima kabisa, wakaambiwa ya kwamba wamchinje, lakini wasishamushe nyama zake. Tumesikia ni kwa nini? Tumesikia ni kwa nini wale tulikuwako. Tumesikia ya kwamba katika miungu za wana wa Israeli, za Misri, kulikuwa na hizi miungu zilikuwa zinaitwa Osiris. Hizi ni miungu wale watu wa Misri walikuwa wakiabudu. Na hizo miungu walipokuwa wanaziabudu, wao katika hali ya nyama walikuwa wanakula nyama mbichi, walikuwa zingine wanatolea hizo miungu, walikuwa wa nyama wakichinja, zingine wakula ikiwa mbichi, zingine wanachemsha wanakula. Lakini hapa wana wa Israeli naambiwa ili muwe tofauti, sababu hao walikuwa wanachinjia miungu zao, ili msiingie kuabudu miungu zingine. Nyinyi kama taifa teule, nyinyi kama watu wangu, mtaingia katika hiyo hali na mtakuwa mmechangamana na wao, lakini kwa sababu nyinyi ni watu tofauti, nataka mtofautishe nyinyi na wale watu wa Misri, vile walivyokuwa wanaabudu miungu zao, vile walivyokuwa wanakula chakula chao, kama ni hizo nyama wanakula zikiwa mbichi, wanachemsha, zingine wanatolea miungu zao, wanaabudu zile miungu. Lakini nyinyi sitaki muingie katika zile miungu. Na ndio maana wakaamrishwa wakaweze kumtoa yule mwana kondoo na wakaweze kumchinja. Watamchinja usiku. Haleluya! Watamchinja usiku. Zile nyama zake zote wataweza kuzifanya ya kwamba wachome kwa makaa, waone kabisa zimechomeka, wasikule nyama yeyote iliyo na damu. Kwa nini? Sababu hiyo damu ndio walikuwa wameambiwa wapake katika vizingiti na katika miimo ya milango yao, ili malaika wa kifo anapokuja akapite juu yake. Wale wote waliotii ile amri wakawa katika ulinzi wa Mungu. Wapenzi, katika wakati huu, kwa vile tumeingia katika mwezi huu, ni vizuri na sisi kama Wakristo wengi, kama Katoliki wameingia katika hali ya kufunga, Waislamu wameingia katika hali ya kufunga. Wewe kama Mkristo unachukuaje mfano huu na unajiweka wapi katika jambo hili, ili ukaweze kuona ya kwamba wewe ni wa tofauti kabisa na wale watu wengine? Sababu lazima uwe wewe ni wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Lazima utofautishe maisha yako. Hiyo damu iliyokuwa inamwagwa ya mbuzi Na dhambi, akaja akaangikwa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hivyo wakati tunapoendelea katika jambo hili, lazima tukaweze kujiuliza wokovu wetu umesimamia wapi? Sisi ni kina nani katika wokovu wetu? Je, Kristo na damu yake iliyomwagika imetufikisha wapi? Imetuambia nini katika hali hii yote? Kwa hivyo tunakuta katika jambo hili ni vizuri tukaweze kuwa Wakristo wanaozingatia mambo yale tunayofundishwa ili yakaweze kuwa ya kutusaidia hata wakati kama huu tukaweze kuona ya kwamba Kristo anaonekana katika maisha yetu, anaonekana katika matendo yetu, anaonekana katika yale mambo tunayoyatenda, yaani mahali popote tuendapo. Sababu mara nyingi wakati tunapoingia katika Pasaka, sisi mara nyingi tunaonanga kukula na kunywa. Si baya kukula na kunywa, tunaona kutembelea watu wengine, na hii yote sio baya. Lakini kando na mambo haya yote, ni vizuri tukaweze angalia kama kanisa, Kama kanisa sisi ni kina nani katika ufalme wa Mungu, na Kristo ni nani katika ule ufalme wa Mungu. Na tunapoangalia, nisome neno alafu nikaweze kumalizia katika kitabu cha Mathayo 26. Wakati Yesu alipokuwa karibu kupelekwa msalabani, ilikuwa wanaingia wakati wa Passover ama Pasaka. Nao wanafunzi walikuwa wamemuulizia Yesu, tutakula Pasaka yetu wapi? Walikuwa na ile hali, wanamuuliza tutakulia Pasaka yetu wapi? Yesu akawaambia vile watakavyofanya. Sababu lazima hata siku ya leo na sisi kama Wakristo we are observing the Passover ya Yesu Kristo. Sasa wale walio na mbuzi hapa na ng'ombe sijui ni wangapi, sijui ni wangapi. Hebu nione wale tu pengine tunaweza kama tungeitishwa kondoo ama mwana kondoo tuko nao. Hebu nione kwa mikono wale wana hizo kondoo nyumbani. Hata hujafika 10 jameni. Wale mlio na hizo. Kwa hivyo itakuwa we baadhi ya wengine hapa tungepata hali ya kwenda na kusamehewa dhambi zetu kwa sababu hatuna mbuzi ama mwana kondoo wa kwenda kutoa. Kwa hivyo Kristo akaja kwa niaba yetu. Katika mstari nitakaosoma, Biblia ya 18 inasema, akasema enendeni mjini kwa mtu fulani, ukamwambia mwalimu asema hivi, majira yangu iko karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Huyu ni Yesu katika Mathayo 26:18. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alipowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Akahuzunika sana, akaanza kumuuliza mmoja mmoja. Wakimuuliza mmoja mmoja, mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia, sorry, kuna mahali imeruka. Basi walipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wakila, akasema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Akahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti. Kwa hivyo tunapoangalia hapa tunaona ya kwamba 24 inasema mwana wa Adamu aenda zake Kama alivyoandikiwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila chakula, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo tunapoangalia mahali Pasaka ilipotoka na tunapokuja hapa, kuna maandiko mengi tutaendelea na kuyachambua na kuyaangalia. Yaani tunaona ya kwamba ilitoka kwa mwana kondoo, na sasa hapa Yesu Kristo ndiye anakuwa kama mwana kondoo wa Mungu. Wapenzi, hapa sasa tunaona ya kwamba Kristo anapeana mkate kama mwili wake, anatoa kikombe kama damu yake, na hiyo damu ndio ninasema ya kwamba iliyo kuosha, inaokuosha kila wakati. Mungu anapotazama mwanadamu, wakati Mungu alipoangalia mwanadamu kulingana na dhambi za mwanadamu, kile Mungu aliona kinaweza kumpatanisha mwanadamu na yeye ni mwanaye wa pekee. Na ndio maana akamtoa huyo mwanao wa pekee ili ampatanishe mwanadamu na huyo Mungu. Na kwa hivyo Kristo akiwa kipatanisho chetu, sisi kama Wakristo tunahitajika sana tukaweze kutii neno lake, kutembea kwa neno lake, kutenda kama vile ametuagiza na kufanya kama vile yeye mwenyewe anavyotuagiza. Sio tutoke nje ya neno la Mungu, sio tutoke katika mambo ya uzinifu. Yaani wakati wa Pasaka unakuta ya kwamba yale mambo yanayotendeka, yale majina yanayotajwa ni Wakristo wanaitanishwa na yale majina. Yaani Kristo anakuwa ni nani katika maisha yetu? Kama alikufa, wale walitenda na wakaonyeshwa kama mfano wa Yesu Kristo atakayekuja. Na yeye sasa amekuja. Hatuna haja ya kwenda kuchinja mbuzi, hatuna haja ya kwenda kumwaga damu zingine. Damu ya Yesu Kristo imetutosha. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi nimewaambia ya kwamba mimi nimeona ile damu ikinilinda. Nimeona ikitulinda pale nyumbani. Nimeona ya kwamba wezi wamekuja mahali tulipokuwa tunakaa. Tumeomba wale watu tulikuwa tunakaa pamoja, wanasema na nyinyi mnaombaga. Na nasema sisi tunaomba. Na mara nyingi mimi naonaga yani kila wakati huyu Mungu wenu anawasikiaga, sababu nyinyi mnakuaga na amani. Wakati mmoja wezi wakiwa wanakuja, wanaanza kubomoa manyumba za watu. Na hizi dinaye wakagonga nyumba na wakaingia. Kaambia mama, unasikia wezi? Basi tupige duru. Si ndio? Ndio watu wakaweza kusikia. Tukapiga duru ya kwanza, ya pili, nikasikia hapa kwa mlango, sababu nilitoka baadaye kuangalia kulikuwa na bara mwezi. Nikasikia mtu anazungumza hapo kwa mlango, si kwenu tunaiba, nyamazeni. Nikaenda nikaangalia, nikaona mtu aliyekuwa amejifunga na upanga jora inametameta. Ai, nikasikia tumepiga duru mbili, hakuna mtu anayepiga. Basi wakabomoa nyumba mbili pale na wakaiba na wakaenda. Lakini huyu alisimama tu kwa mlango wetu na akatuambia si hapa tunaiba. Unafikiria ni nani aliyetulinda kama sio hiyo damu ya Yesu? Haleluya. Ni nani huyu aliyetulinda kama sio huyo Mungu? Huyu ndiye alikuja akaweza kutulinda. Na ni vizuri wa Kristo, kabla hujaenda mahali ama kulala, it is good to pray for your divine protection. Baadhi ya mapepo mengine inafanya kazi usiku kuanzia saa 7 na kuendelea. The kingdom of darkness ndio zinafanya kazi. It is ni wakati wetu tunakuwa tunaomba na kumwambia Mungu, damu ya mwanao Yesu Kristo Damu iliyomwagika kwa Bwana, tunaomba hiyo damu ikaweze kutulinda, ikaweze kutufunika, ikaweze kuwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Nataka tukafikishe pale, tutaendelea mpaka tuone Pasaka. Na lazima tutaona. Paulo anasema nataka nimjue yeye hata nikaweze kujua nguvu za ufufuo wake. Coming to the Easter Monday, tutataka kuona nguvu zilizomfufua Yesu. Haleluya! Hizo nguvu sababu ziko. Amen. Hizo nguvu sababu ziko. Paulo anasema sio tu ni mpaka nijue hata nguvu za ufufuo wake. Ndio Paulo anasema katika Efeso. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Mungu, tunaomba likapate kukolea katika mioyo yetu, tukaweze kujua juu ya Passover ama Pasaka ilianzia wapi na sasa tuko wapi. Na wewe Yesu kama mwana kondoo wa Mungu uliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu, twaomba ukae pamoja nasi, tulinde na nguvu zote za yule mwovu shetani. Linda kanisa lako, na hata wakati tunapoingia katika ibada tunajikabidhi kwako, ili Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi katika ibada hii mpaka tutakapofika ukingoni wa kila jambo. Roho Mtakatifu wa Mungu twakualika ukae pamoja nasi, uendelee pamoja nasi, na katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.